Kasi Media. Wow.
Simba kuingia makundi sio story tena, kwa sababu ameshatuonesha maajabu yake na tunaelewa. Simba wa story walionayo ni kuingia hatua ya nusu finali. Hata malengo ya Yanga na Simba ni tofauti kabisa. Simba malengo yao ni kufika nusu finali na finali. Kwa sababu huku hatua zote hizi Simba kwao wanapita tu. Wao ugumu wao wanaopata ni kuanzia robo. Na ndio kitu Simba wanahitaji sana. Sidhani kama kuna shabiki wa Simba atasherehekea Simba kuingia makundi. Sidhani kama kuna shabiki wa Simba atasherehekea Simba kuingia robo finali. Nafikiri kiu ya wana Simba ni kwenda hatua ya nusu finali na finali. Kiu yetu sisi Yanga ni kuingia hatua ya makundi tu, ambao hatujaingia kwa muda mrefu klabu bingwa barani Afrika. Shirikisho sizungumzii, shirikisho sisi Yanga tumefanya vizuri kweli kweli. Tuliingia mfululizo hatua ya makundi. Kwa hiyo tunahitaji huku ambako tuliingia 98. Hivi tunavyozungumza kuna watu wengi sana wa kuzaliwa kipindi hicho 98. Wapo. Wapo wengi sana walikuwa hawajazaliwa 98. Sasa hivi wanataka kuona nayo Yanga, sio maneno tu, tunataka kuona Yanga inaingia hatua ya makundi. Ila hatuwezi kulazimisha. Tunaheshimu sana mpinzani wetu anachokifanya. Anafanya jambo kubwa zuri, na sisi tunapaswa kuiga njia anazopita Simba, na sisi tunapaswa kuiga njia alizopambania Simba brand yake mpaka kufikia pale. Ile michuano sio pesa, unaweza ukawa na pesa nyingi sana na usifanikiwe. Angalia njia na jitihada anazopita mpinzani wako ili uweze kunufaika. Hatuna sababu hata moja ya kuwadharau Simba. Inawezekana kweli wanapita njia ambazo sizo, inawezekana kweli kabisa wanapewa timu vibonde, lakini hauwezi, hiyo haizuii kuwasifia. Ni lazima upambane na wewe uonekane, ujulikane. Maisha ndo yako hivyo.
Kiwango cha Moses Phiri hivi karibuni ndani ya Simba unakizungumziaje, licha kuwa kuna watu wengine wanataka kumfananisha na mzee wa kutetema?
Phiri ni mchezaji wa kawaida sana sana sana. Yani niseme Simba ina wachezaji wa kawaida mno. Isipokuwa Simba anaifananisha na Real Madrid. Real Madrid msimu uliopita ilikuwa na timu dhaifu kweli kweli, wachezaji wabovu mno, lakini ndio timu iliyokwenda kubeba UEFA. Kwa ajili ya nini? Kwa sababu ya jina walilojitengenezea ni kubwa mno. Yaani mtu unakwenda kukutana na Real Madrid unasema kweli hii ni timu, lakini huku wachezaji wa kawaida sana wamekwenda kuchukua UEFA. Hauwezi ukaamini kama ni mtu anakusimulia ile Madrid ikachukua UEFA. Ndio Simba sasa hivi wamepigana, wamevuja jasho, sasa hivi wanakula matunda yao. Ndio kitu wanachokifanya Simba. Bwana, ukubwa wa jina lao unawafanya wazidi kusonga mbele kwenye michuano.
Kiwango cha Mwamba Lusaka ambaye mlisema amefeli kurejea Simba ama kurejea Tanzania.
Yule kaka ana dunia yake kwenye soka la kwetu la Tanzania. Ana dunia yake. Chama ni mchezaji ambaye hahitaji kuzungumziwa kirahisi rahisi tu. Yule jamaa anajua mpira. Yaani japokuwa viwanja vingi vinamshinda vya hapa Tanzania, labda ni kulingana tu na uwezo wake alionao. Chama anajua mpira. Chama kwa kumfananisha sio vizuri kumfananisha Chama labda kumwekea batu na wachezaji ambao ni wengi kwenye ligi yetu. Chama ni mchezaji wa viwango vya juu sana. Sisemi kama wachezaji wengine hawana viwango. Chama ana staili yake kabisa ya uchezaji mpira ya peke yake, ndio maana nikasema ana dunia yake. Hata ukija kwenye viungo wa Yanga tunao mafundi kweli kweli, lakini nao wana staili yao ya uchezaji mpira. Mimi staili ya Chama inanivutia sana namna anavyocheza, kwa sababu yule jamaa ana utulivu mkubwa. Yaani anapokuwa na mpira ana hesabu kubwa sana ambazo zinaelekeana sana na Bernard Morrison. Hawa watu nawaheshimu sana, Bernard Morrison na Clatous Chota Chama ni watu wenye uwezo wa tofauti. Namkubali Chama.
Ahmed Ally alisema katika mchezaji ambaye anampenda Young Africans ni Khalid Aucho, lakini katika mchezaji ambaye anamchukia kwa sababu anawatesa ni Fiston Mayele. Kwako Makame, ni mchezaji gani wa Simba ambaye unampenda sana, lakini mchezaji gani wa Simba ambaye unayemchukia sana kwa sababu anakuwa anakupeni tabu pindi mnapokutana naye?
Mimi mchezaji nayempenda wa Simba ni Clatous Chota Chama, lakini mchezaji ambaye simpendi wa Simba ni Pepo Osman Sakho, ana sifa. Yeah.
Sakho mpendi kwa ajili ya kunyunyiza.
Mimi Sakho simpendi kabisa.
Kama lakini mpendi Mayele.
Mimi Sakho simpendi, lakini Chama nampenda, namkubali na huwa na enjoy kuangalia anavyocheza mpira.
Jumapili utakuja kwa Mkapa kwa support ama na wewe utakupo kama wale jamaa siku ile tuliona wamekaa juu kule? Sijafahamu walikuwa timu gani, lakini kuna watu walikaa juu kule wakawa wanashangilia.
Baadhi ya mashabiki wengi wa Tanzania hawajui mpira. Kwa hiyo huwa siendi kwenye mechi za Simba kwa sababu kuna mashabiki huwa wananifanyia vurugu za bila sababu kabisa. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wananipenda wengi kweli kweli. Wananipenda sana kwa sababu mimi najua mpira. Lakini kuna baadhi ya mashabiki wanakuwa wanaenda uwanjani wamelewa, huwa wanaanzisha vurugu. Sasa wale wanaokwenda wamelewa, kiukweli wanakuwa wanaharibu taswira ya soka. Ni vyema usiende tu kwa sababu ya kugombana na mashabiki waliolewa. Mashabiki wengi wa Simba wanalewa sana, kwa hiyo haina sababu ya mimi kwenda uwanjani, huwa naangalia kwenye TV.
Akilimali amesema kwamba atawapiga Sudani ngumi ya
Ile inaitwa ndoige, ngumi ya Mandonga mpya. Inakufuata, inakata kona. Hiyo ngumi ndio utakwenda nao Sudan.
Tutakutana nao Al Hilal.
Al Hilal utakutana na ngumi hiyo, ukikwepa imo, ukikimbia inakufuata, ukikunja imo.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki zako wa Yanga ambao wengine wameshakata tamaa, wengine hawamtaki fulani, wengine wanamtaka fulani, wengine kama nyinyi mnasema this is football, tukifungwa sawa, tukishinda sawa, tunatakiwa kuendelea mbele na kujifunza tulipoishia.
Mimi wito kwa mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Tanzania, mashabiki wa soka, kwa sababu mimi ni msemaji wa mashabiki Tanzania nzima. Kwa hiyo nataka kusema tujiandae kisaikolojia. Tujiandae kisaikolojia kumfunga Al Hilal nyumbani kwake. Sio rahisi ila inawezekana. Lakini pia Al Hilal kutufunga sisi sio rahisi ila inawezekana. Huu ni mpira wa miguu. Lolote linaweza likatokea. Tujiandae kuipokea timu yetu kwa lolote. Tuyapokee matokeo yatakayotokea Jumapili. Tujiandae kisaikolojia kwa sababu unaweza ukatarajia unaenda kushinda tukaishia kuzimia. Unaweza ukajiandaa hatushindi tukashinda. Tusimalize maneno. Ndio hivyo mashabiki wa Tanzania, msemaji wenu nawapa jambo hilo hapo, ishini nalo.
Makame ni rais lakini pia ni msemaji wa mashabiki, anasema watu wasije wakazimia. Bwana, mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine, niseme asante kwa timu yako.